Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Situweze kumark register, mniambie sehemu ambayo mupo. Kama uko nchini Kenya, wewe niambie tu county. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ninaomba uweze kunifahamisha taifa uliko. Karibu tusonge mbele. Ladies and gentlemen, wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, eneo la Gema ambalo liliweza kumpigia Rais William Ruto kura nyingi sana katika uchaguzi wa mwaka 2022 wamejitokeza kulalamika kuhusiana na hatua za Rais Ruto kuweza kuwaondoa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya kwenye kamati ama kutoka kwenye kamati mbalimbali katika bunge la Seneti pamoja na bunge la kitaifa. Wabunge hawa wanasema kwamba wameghadhabishwa na hatua za Rais Ruto kuwaondoa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya kutoka kwa kamati ambazo walikuwa wanashikilia na badala yake kuwaleta wabunge wapya kwenye hizo kamati kutoka mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. So kitu ambacho kinawakasirisha wabunge hawa mpaka wameanza kulalamika ni kile ambapo waliweza kupiga kura katika uchaguzi uliopita. Waliweza kumpigia William Ruto kampeni kwa udi na uvumba. Wengine wakakosana na Uhuru Kenyatta. Lakini sasa hivi William Ruto amekwisha waondoa kwenye kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa pamoja na bunge la seneti. Mfano, kuna cheo ambacho kilikuwa kinashikiliwa na mwendani wake Rigathi Gachagua kwenye bunge la seneti. Mwendani wake Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa na mtu mwenye aliweza kupewa hicho cheo ni Oburu Odinga, ndugu yake Raila Amolo Odinga. Mambo kama hayo ndiyo yanasababisha watu hawa ama wabunge hawa kutoka eneo la Mlima Kenya kulalamika. Ninakuomba mpenzi mtazamaji uweze kusikiliza kanda hii.
So may I very quickly add on to what my colleagues have said, and more specifically to President William Ruto and his UDA party. We actually feel as a leadership from especially Mount Kenya region and generally the people who support Rigathi Gachagua, it is very unfair that he wants to push every one of us, including those who support him, out of government. We have seen the way committees have been reconstituted in Parliament, and we actually feel that if indeed the problem was Rigathi Gachagua, why is he punishing a whole community? Why is he punishing a whole region? Case on point, every seat that belonged initially to Mount Kenya has been taken to other regions of the country. He has his own sycophants from Mount Kenya. Why would he not take them and give them the positions that have been vacated by those that he feels are not in support of his administration? We had the chairmanship of the Committee on Land, which was given to myself, Senator for Nyandarua. It has been given to now the Senator for Mombasa from ODM. We had the chairmanship of the Committee on Transport that was given to the Senator of Kiambu, Senator Karungo wa Thang'wa. It has now been taken to Migori, Senator Eddie Oketch, ODM. We had the chairmanship of the Committee on Education that was initially held by Senator Joe Nyutu from Murang'a. It has been given to Senator Betty Montet, ODM. We had the chairmanship of the Committee on Energy that was initially held by the people of Nyeri. It has been given to the Senator for Siaya, Senator Oburu Odinga. We had the chairmanship of the Committee on Trade that was initially held by the Senator Seki Ole Kanar. It has now been given to Senator Issa Juma Boy from ODM. Why is it that you hate your own people? We are the people that elected you. How is it that you are replacing your own people with people who never voted for you? Even if you don't agree with us, myself, John Methu. We have many other sycophants from our region who support you. Why can't you give that seat to your own people? Number two, even Uhuru Kenyatta, When he disagreed with you, he never replaced your people with other people from other regions. When he removed Kipchumba Murkomen as the leader of majority of the Senate, he replaced him with Poghisio, another person from your region. When they removed Kimani Ichung'wah, they replaced him with Kanini Kega. When they removed Susan Kihika, they replaced him with Kangata. Because as a people and as a region, we voted for this government and we are not visitors and we don't beg to be accommodated in this government. So we want to give a warning to President William Ruto and his UDA party. We hear that this purge is going on even to the National Assembly. As you reconstitute the committees in the National Assembly, even the people that you don't agree with, get other people from the same region, because you have your own people, you have your own sycophants. There are people who have not committed any sin. If standing with our own man, Rigathi Gachagua was a sin, there are many other people who never stood with him. There are other many people who have voted yes for the finance bill. There are other people who have voted yes to remove Rigathi Gachagua. Why can't you give them these seats? You cannot, the power that you have to appoint and have people in leadership positions is not the votes that you shall get in 2027. It's the votes that you got in 2022. And you got them from our people, and you got them from our region, and you have to respect that region. You cannot push us, even though we have told you we are pushing you out of government, you cannot push us out of government because you're already serving courtesy of our votes. Asanteni sana.
Nina imani kwamba umeweza kuangalia hayo kuhusu jinsi ambavyo wabunge hao wanalalamika hawajaweza kuridhika na maamuzi ambayo rais anayafanya katika bunge la kitaifa na bunge la seneti. Ikikumbukwa kwamba wabunge hao wanasema kwamba waliweza kujisatiti wakapiga kampeni eneo la Mlima Kenya, wakamtafutia William Ruto kura, na sasa hivi ameweza kulisaliti ile eneo, ameenda kutafuta marafiki wapya kuelekea upande wa Nyanza kutoka upande wa Luo Nyanza. Unajua wabunge hawa hawajui Rais Ruto vizuri. Nimekuwa kwenye siasa kwa takriban ya miaka karibu mitatu hivi mitano, lakini ninajua siasa zote za Kenya. Takriban ya miaka mitatu minne nimekuwa kwenye siasa, lakini ninajua mambo yote ya Kenya. Ninajua tabia za kila mwanasiasa. I can tell you, Raila yuko kwenye biashara. Kazi ya Raila, yeye yuko kwenye biashara. Na William Ruto na yeye yuko kwenye siasa ili kuweza kuiba pesa. Na akiwa kwenye hizo siasa, Ruto ni kuwadanganya wanasiasa. You know, let me tell you ladies and gentlemen. President Ruto kazi yake ni kutumia na kuacha. Ruto ni kama mvulana ambaye anamkatia msichana huyu, anamalizana na yeye, anaenda msichana mwingine anamalizana na yeye, anaenda msichana mwingine anamalizana na yeye. Akipata new girlfriend, yule girlfriend wa kitambo anamsahau. Anaona kwamba yule girlfriend wa kitambo hana umuhimu. Nisije nikatumia mfano wa akina kaka peke yake. Hata siku hizi akina binti wanakatia wavulana. Siku hizi ya mambo ni hivyo, mambo yamekwenda dijitali. So Rais Ruto yuko na huo hulka, anatumia mtu anamwacha. Mliona alitumia mtu mwenye anaitwa Moses Kuria akaacha, akakuja akamtumia Ezekiel Machogu akaachana na yeye. Unanielewa? Watu ni wengi ambao William Ruto ametumia na amewaacha. Ametumia mtu mwenye anaitwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro alipoweza kuchanuka, William Ruto akaachana na yeye. Akatumia Rigathi Gachagua kupiga Uhuru Kenyatta, akatumia Rigathi Gachagua kupiga Raila Odinga. Rigathi Gachagua alipoweza kuchanuka, William Ruto akakosana na yeye. The day Kimani Ichung'wah atakuja kugundua kwamba anatumika, ndiyo siku ambayo watakosana na William Ruto automatically.
Ruto huwa anataka kitu ambacho anakuambia unakifuata. So wabunge hawa hawajaweza kugundua Rais Ruto yeye ni kama mvulana mwenye anatumia na kuacha, ama msichana mwenye anatumia na kuacha. Sasa hivi ameweza kupata girlfriend wapya kutoka upande wa Luo Nyanza. Amesahau wale ambao waliweza kumpigia kura kutoka eneo la Mlima Kenya. And that is the reason as to why unasikia hawa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wanalalamika, wanasema kwamba waliweza kumsaidia Rais Ruto akashinda kiti cha urais, mbona sasa hivi ameweza kuwatupa nje? Kwenye kamati mbalimbali kule bungeni, Azimio wameweza kupewa vyeo vyote. Mfano, japo majina hayajaweza kutoka, sitaki niweze kufanya guesswork. Ndindi Nyoro aliweza kuondolewa kwenye kamati ya Budgetary and Appropriation. Azimio ndio itapewa hicho cheo. Ndindi Nyoro kwa sababu hakuweza kushiriki kwenye kura za kumweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani na hajaweza kuonekana akimtetea William Ruto hadharani, amewekwa kando. Hicho ndicho kitu ambacho unasikia wabunge hawa kutoka eneo la Mlima Kenya wanasema kwamba okay, kama unaona wale ambao wako na Rigathi Gachagua hawana umuhimu, mbona basi usiwaondoe hao wa Rigathi Gachagua kutoka kwa vyeo na urudishe wale ambao wanakutetea kutoka eneo la Mlima Kenya? Mpaka akaweza kumpea mfano mzuri eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kumtoa Kimani Ichung'wah akampea Kanini Kega. Wanauliza kipindi ambapo Uhuru Kenyatta yeye alikuwa anaondoa watu kutoka Mlima Kenya, alikuwa anawarudisha watu kutoka Mlima Kenya. Mbona William Ruto yeye anaondoa kutoka Mlima Kenya anachukua mahali kwingine? Ishara kwamba hataki kusikia mambo na Mlima Kenya. William Ruto yeye kitu ambacho anafikiria ni kuhusu uchaguzi wa mwaka 2027. And that is the reason as to why umeona ndugu yake Raila Odinga amepewa cheo, Oburu Odinga, ili Oburu Odinga aweze kunyamazishwa, aache kuzungumza zungumza, oh sijui 2027 ODM itasubmit presidential candidate. Ya, Oburu Odinga alipewa kamati ya kusimamia mafuta katika bunge la Seneti kwa sababu ndugu yake Raila Odinga anafanya biashara za mafuta katika taifa letu la Kenya. Odinga family inafanya biashara za mafuta. Hiyo ndio familia tajiri kwa kuweza kufanya biashara za kimafuta. And that is the reason as to why Oburu Odinga aliweza kuwekwa pale. So ladies and gentlemen, wabunge hawa wa Mlima Kenya wanalalamika kwa kile ambacho wanasema kwamba at least Rigathi Gachagua alikuwa anawapigania, lakini Kithure Kindiki anaona wakinyolewa, anaona wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wakiondolewa kwenye kamati mbalimbali, lakini hawezi akazungumza. See you in the next video. Asanteni sana.